Wa Amani Sports, naitwa Anuari Mkama na hii leo tunahitimisha makundi ya Kombe la Mataifa Afrika mwaka 2019 kule nchini Misri kwa kuliangalia kundi F. Kundi F ambalo lina wababe wa soka magharibi mwa Afrika. Nazungumza Ghana, nazungumza Cameroon. Hawa ni wababe wa ukanda wa Afrika Magharibi wafu, lakini hawa wababe nao wana wababe wengine wa magharibi mwa Afrika, timu hizi ndogo ambazo zimekuwa hazileti shida sana. Nazungumza timu ya Benin na timu ya Guinea-Bissau. Lakini tuangalie hawa wababe. Kameruni wenyewe ni mabingwa mara tano kombe la mataifa Afrika, wakija katika michuano hii wakiwa ni mabingwa watetezi. Kumbuka walichukua fainali zilizopita kule Gabon baada ya kuiondosha patupu Misri ama Farao hao, lakini wanarejea katika michuano hii wakiwa hata na benchi jipya la ufundi, wakiwa na kocha Clarence Seedorf, mmoja kati ya viungo hodari sana duniani kwa kutokea. Hata Pele alishawahi kumuingiza katika kikosi cha wachezaji wake 100 ambao ni hodari zaidi kwa kutokea duniani. Kwa hiyo unapata picha kiungo ambaye ni bora duniani anakifundisha kikosi bora, na pengine tutategemea mengi kutoka kwa Kameruni msimu, naweza nikasema katika fainali hizi. Na Kameruni wapo kundi moja na Ghana. Hawa ni wababe wengine wa magharibi mwa Afrika wakiwa wamechukua kombe la mataifa Afrika mara 4, na wenyewe wana Kwesi Appiah. Huyu ni kocha mzalendo wa timu ya taifa ya Ghana, na wanakuja na matumaini kwamba wanaweza kufanya vizuri. Lakini kumbuka Ghana pia ili struggle sana ama ilipambana sana kufuzu katika fainali hizi. Kumbuka kama nakumbuka katika jiji la Nairobi walipata kichapo kutoka kwa Kenya kwa goli 1-0, lakini wenyewe nao wakalipiza kisasi. Kwa hiyo haiko katika kiwango chake kile ambacho tulitegemea kukiona. Bado anapambana. Asamoah Gyan kuna wakati walimwacha kwenye kikosi na baadaye wakamrudisha, na mwenyewe akasema bwana mimi nastaafu, lakini amerejea tena Asamoah Gyan. Tumepata hizo taarifa. Kwa hiyo wanakuja wakiwa na mchanganyiko wa damu chipukizi na damu ambazo tayari umri wao umeshapotea katika soka kama Asamoah Gyan. Tusubiri tuone Ghana wanaweza kufanya nini. Lakini wengine basi ni timu ya taifa Benin. Hawa zamani walikuwa wanajulikana kama kwa jina la Kicheche, jina la utani, bwana wakabadilisha. Hawa na historia pana sana katika michuano ya kombe la mataifa Afrika na wala hawategemewi sana kufanya vizuri katika michuano hii. Guinea-Bissau nao vile vile walipambana sana mpaka dakika mwisho kufuzu katika michuano ya kombe la mataifa Afrika. Kwa hiyo hawaonekani kama watatoa upinzani mkali kwa Ghana na Kameruni. Kwa hiyo kundi hili ni rahisi sana kulipigia chapuo ama kutoa kusema timu ambazo zinaweza zikafuzu. Na mimi binafsi naona Cameroon na Ghana wataweza kufuzu, licha kwamba ni kundi ambalo timu zote zinafahamiana fika, kwa sababu timu zote zinatoka katika ukanda mmoja wa Afrika Magharibi. Tusubiri tuone, na kumbuka basi huo ndio ulikuwa uchambuzi wa makundi ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019. Kwa hiyo yetu macho, tusubiri tuone nani ataibuka mbabe, lakini ndio hivyo katika mpira bwana, wanasema mpira unadunda, lolote linaweza likatokea. Asante sana.